Kwa hapo tu kabla hatujaingia kwenye suala unapotokezea mauti, je, hatutorudi nyuma tukasahau yale matendo yetu, tukasahau ahadi yetu tulompa Mwenyezi Mungu, tukayasahau yote, tukataja mambo ya ajabu ajabu? Hebu tuulizane, hebu mwisho wa kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndugu yangu wewe na mimi, ndiyo mwisho wetu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kutizama mambo ya ajabu, kutizama mambo ya haramu, ndiyo mwisho wetu wa kumcha Mwenyezi Mungu. Mwisho wako wa kumcha Mwenyezi Mungu wewe na mimi, ukatizame kombe la dunia, ndio umemaliza hapo kumcha Mungu, eh? Umemaliza hapo. Yani pirika zako zote umemaliza hapo, umemcha Mwenyezi Mungu, unakwenda angalia kombe la dunia, tena kwa siku ambazo au miezi ambayo watarajiwa kupewa huo ucha Mungu. Atakupa nani ucha Mungu kama huu? Hata ingelikuwa anatoa sheha asingekupa. Sikwambii mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ina maana mtu aangalie, je, upeo wangu wa kumcha Mwenyezi Mungu umefikia hapa? Wala tamutunna illa wa antum muslimun, wala msije mkatokezewa na mauti mpaka muhakikishe kwamba mko katika salama, mko katika kinyenyekevu, mwamnyenyekea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwenye mauti ibada ionekane, na kila kwenye jambo likitokezea jambo lolote, wataka kufanya jambo la kheri au wataka kuazimia jambo lolote, ionekane ibada. Lazima ibada ionekane. Unamwabudu nani? Unataka kufanya jambo lolote, fa idha azamta fatawakkal ala Allah. Yani mtu hata akiamua sasa mimi naamua jambo fulani, arudi pale pale kwenye msingi wa ibada, aendelee pale pale, amkamate yule yule Allah. Kila pahala unakuta lazima Allah aingie. Leo ukiwasikia watu wanasema tena hapa hapana haja ya Mungu, wengine wanakuambia hapa kazini bwana, mambo ya Mungu huko huko. Ada. Yaani inafika pahala shetani ana nafasi, ana maeneo shetani awe peke yake, Mungu asiingie. Wakati shetani anayaingilia ya Mungu, shetani anaingia mpaka msikitini, lakini Mungu asiingie pahala. Allah Subhanahu wa Ta'ala tusimweke pahala. Tukimweka wale wale wazembe, wale wale wanafiki wanasema hapa hapa na Mungu hapa tumeshaweka, hilo ndo jambo letu, hichi ndo kitiba chetu, hili ndo jambo letu, hapa hapa na Mungu. Lakini jibu la kuwajibu watu kama wale lipo, kama hapa na Mungu mbona wewe upo? Na wewe ondoka basi. Sio useme ya Mungu hayupo tu hapa, ukasema hapa Allah asiwepo. Ondoka na wewe uondoke. Sasa ukiangalia hali, kila pahala lazima abakie Allah awepo, kwa sababu Allah ndiye mwamuzi. Umetokezewa na msiba, jambo limekutokezea la msiba, Mwenyezi Mungu anakwambia rudi tena kwangu, unifahamu kwamba hiyo ni ibada. Unifahamu kwamba hiyo ni ibada, na midamu ushaona hayo, lazima utamke qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Umerejesha pale pale huko kwenye ibada, hujatoka kwenye ibada.